I'm so happy for this lady. Nilifanya story yake nilipoenda Tangalaweni Ganze. Yeye ni ulisema ulikuwa fanya kazi ya baa
Ndio, ndo nikaacha, nikaenda shule.
alafu ukaacha. Aha. Ukaenda shule alafu
Ndo nikapata hii KilifiWatotoCenter.
aha.
Nikaambiwa kuna shirika fulani imetokea, so ukiwasili hapo utaelezwa vizuri.
Mhm. Aha.
Nilipoenda hapo wakanieleza kuwa kuna watu wanasoma, utasoma bure mpaka umalize.
Aha. Mhm. Mhm.
Nikajoin hapo.
Mhm.
Naitwa Sara Zawadi Changawa, natoka Malomani Ganze. Nilisoma mpaka class 8, nikajoin form 1 mpaka form 2, nikadrop kwa sababu ya school fees, na niko na mzazi mmoja na hana kazi. Nikaenda kazini, nikaenda nikafanya kazi ya hoteli, nikaenda nikafanya kazi ya baa, mpaka nikaona tu life imekuwa ngumu, nikarudi. Nikaja nikaambiwa kuna watu wanasoma, wanajifundisha tailoring na dressmaking. Nikaja nikajoin. Kujoin kwangu nilijileta mwenyewe kwa sababu niliona hali ya pale nyumbani ni ngumu. Nikawa nikitoka hapa naenda kuangalia hata kama ni kazi yoyote ile nifanye nipate hiyo pesa nilete shule. Nikaja nikauza mbuzi, nilikuwa na mbuzi mmoja, nikamleta hapo shule ili nipate usaidizi wa kushona, nijue kushona. Sasa hii kwenye nimefikia ni mwaka wangu wa pili, na mwezi wa tisa, kufikia mwezi wa tisa nitakuwa naenda kufanya mtihani ili nipate kibali changu cha kushona, niwe naweza enda shona mahali popote. Ninajua kushona nguo za shule, short, skirt, suti, long sleeve, shati, yani nguo zozote zile, dress najua kushona kufikia sasa hivi. Hii hapa ni sketi nimeshona mwenyewe, nimepima, nimedraft, nikakata, nikaishona mpaka imefikia hapa. Bado kuweka belt iwe imeisha. Nikitoka hapa Tangalaweni KilifiWatotoCenter, nitakuwa na uwezo wa kujitegemea mwenyewe kwa sababu nitakuwa napata pesa yangu, siwezi dhulumiwa na mwanaume yoyote kwa sababu nitakuwa naweza jitegemea maisha yangu. Naweza shona nikapata pesa yangu, nikajua naweza jisimamia wapi bila kutegemea mtu yoyote.
Nashukuru sasa inaendelea.
Sasa kuna mama mmoja anaitwa Racheal Musyoki.
Yeah.
Mama rafiki yangu, bosi wangu, amesema atakununulia mashini ya kushona. Unasikiaje?
Nasikia raha sana, asante, God bless.
Mhm.
Hata sijaipata lakini nashukuru tu.
Sasa ile mashini ukipatiwa utaweka wapi?
Pale nyumbani tayari watu wenye wako pale yani kama wananisupport, kwa sababu nikichukua hiyo mashine nikiweka pale, kule hakuna watu wengi wenye wanashona.
Mhm.
Sasa nikiweka pale ndio watajua kuwa nashona nyumbani Jumamosi kama sikuenda shule, hizo siku nyingine naenda shule, nikipata nguo nashona nyumbani. Kama nimepewa kazi shule na sijaimaliza, naenda kumalizia kule na kuja kumuonyesha madam.
Aha. Madam CEO wa Women Enterprise Fund, this is the lady ambayo umemtunuku kumnunulia sewing machine. Naomba tu ukileta mashine mtafutie materials za kuanza. Napanga wewe mwenyewe uje umpatie mkononi, sitaki unitume, no. Wewe mwenyewe uilete mpaka, nitakupeleka mpaka Ganze. So Madam CEO, panga programu yako ya kuenda Ganze, nikupeleke Ganze kwa huyu mtoto ukapeane. So kindly on your diary diarize this, that you have to be in Ganze because of this lady. Thank you so much.